Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya ameitaka sekta ya afya binafsi kuajiri wafanyakazi wenye sifa stahili ili kutoa nafasi kwa Watanzania wenye vyeti halali kupata ajira. Ulisubisya ameeleza hayo katika ufunguzi wa mkutano wa 17 wa mwaka wa wanasayansi na wafamasia unaofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo amesema uaminifu ni jambo la msingi katika kila sekta ili kutoa huduma stahili na kwa weledi. Nora Uledi ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano wa siku mbili wa wanasayansi na wafamasia ambao unasimamiwa na sekta binafsi ya afya nchini AFTA, ambao una lengo la kuwakutanisha wafanyakazi wa sekta ya afya kubadilishana mawazo, uzoefu na kuangalia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo hapa nchini. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huu wa AFTA, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amesema sekta binafsi izingatie sifa za wafanyakazi na uajiri na sio kuangalia maslahi binafsi.
Watu wenye vyeti vinavyoendana na taaluma yao. Tunawaambia hao wenzetu wa taasisi za binafsi na wafanye utaratibu ule ule, kwa sababu kama hawa wenzetu watakuwa na nafasi ya kuajiri mtu yoyote anayejipa cheo ambacho sio cha kwake, watawanyima ajira halali wale ambao wana vyeti na ujuzi halali. Ndicho kitengo maalum ambacho kinafuatilia hizi hospitali, inaitwa FAB, Private Hospitals Advisory Board, ni ya Mheshimiwa Waziri. Hawa mara kwa mara wanapita pamoja na baraza la madaktari pamoja na mganga mkuu wa serikali na mabaraza mbalimbali ya taaluma tulizonazo ya wauguzi, wa famasia, watu wa maabara, huwa wanapita mara kwa mara kuhakikisha kwamba wale watu wanafanya kazi kulingana na weledi waliokuwa nao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya AFTA Dr. Ramaiya Kaushik amesema sekta binafsi ya afya inazingatia weledi katika utoaji wa nafasi za ajira.
Mtu kuwa na member wa AFTA lazima kuna registration, kuna qualification, kuna hizi issues zinakuwepo. So tunaenda kwenye hizi eligibility yao. So wale walioko hawapo eligible hawawezi kuwa member wa AFTA. Ni kwamba kutokana na hayo ni kwamba je, wale walio qualify kama wame qualify from recognized institutions, alafu zile certificate zao na cheti zao ziko sawa au vipi? Hiyo ndio chakato tunayoendelea.
Katika mkutano huo, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa msisitizo kwa sekta binafsi kutoa kipaumbele cha ajira kwa Watanzania wenye sifa. Mkutano huo pia umeandamana na maonyesho ya vifaa tiba pamoja na huduma mbalimbali zinazotolewa na sekta binafsi ya afya. Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.